Naitwa Edson Kilatu, mimi ni wakili ambaye nilikuwa kwenye kesi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kesi ya wanachama sita ambao walifungua shauri kwa ajili ya kupinga uchaguzi wa mtaa wa Luis. Kesi hii ilikuwa watu waliopinga uchaguzi ni Celestine Wambura pamoja na wenzake watano, wanamlalamikia msimamizi wa uchaguzi wa manispaa ya Ubungo pamoja na msimamizi msaidizi wa mtaa wa Luis. Lakini katika shauri hii nilikuwa na wakili mwenzangu ambaye ni Happiness Michael, ambaye tumekuwa wote toka tulivyoanza shauri hili mpaka leo. Sasa leo tarehe 18 mwezi wa pili 2025 majira ya saa 8 kamili mchana, mahakama ilipanga kwa ajili ya kuja kutoa maamuzi madogo au ruling juu ya mapingamizi ambayo yalikuwa yametolewa na upande wa msimamizi wa uchaguzi msimamizi mchaguzi wa manispaa ya Ubungo pamoja na msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa mtaa wa Luis. Mapingamizi hayo, moja, walikuwa wanadai kwamba tulifungua shauri nje ya muda, na pingamizi la pili wanasema kwamba hatukuwa na hoja ya msingi au cause of action ya kuweza kufungua shauri hili kwenye mahakama hii tukufu. Kwa mahakama ilisikiliza shauri hili, lakini leo ilikuwa kwa ajili ya kutoa maamuzi. Sasa kwenye maamuzi, hoja ya kwanza kwamba tumefungua nje ya muda, mahakama imekubaliana na sisi kwamba tulikuwa ndani ya muda, kwa hiyo imelitupilia mbali, imejiridhisha kwamba pamoja na kwamba muda wa mwisho au tarehe ya mwisho ilikuwa ni tarehe 27 Disemba 2024, sisi tulifungua shauri hili tarehe 24 Disemba, kwa hiyo ilikuwa siku tatu kabla ya ule muda ambao kisheria tunaruhusiwa kufungua. Sasa kuhusiana na hoja ya pili ya swala kuwa na hoja ya msingi, kigezo pekee ambacho mahakama imejikita inasema kwenye zile nafuu ambazo tuliomba kwamba kwanza ikumbuke tuliomba nafuu tatu. Ya kwanza tulikuwa tunaomba nafuu kwa ajili ya kubatilisha uchaguzi na kuagiza uchaguzi urudiwe vipya, lakini nafuu ya pili tulikuwa tunaomba gharama za kesi, na nafuu ya tatu tulikuwa tunaomba mahakama ione kama kuna nafuu nyingine yoyote ambayo mahakama itaona inafaa. Sasa kwenye hii nafuu ya kwanza kilichotokea ni kwamba kwenye maombi haya kuna sehemu yalijitokeza makosa ya kiuandishi. Baada ya kusema mtaa wa Luis iliandikwa mtaa wa Mbezi Luis, pamoja kwamba nyaraka yote inazungumzia Luis, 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 Luis mpaka mwisho. Sasa wakati wa mawasilisho upande wetu kama waleta maombi tulizungumzia kwamba haya ni makosa ya kiuandishi ambayo si jambo la kushangaza kwa sababu yapo yamekuwa yakifanyika, na mahakama yetu ya rufani ambayo ni mahakama ya mwisho kwenye nchi hii imeweza kutoa maamuzi mengi sana kwenye jambo hilo kwamba makosa ya kiuandishi ni vitu ambavyo vinarekebishika na haviwezi vikatumika kwa ajili ya kunyima watu haki yao ya msingi. Kwa hiyo tulijenga hiyo hoja ya msingi, lakini leo katika kutoa maamuzi tunaheshimu maamuzi ya mahakama kwa busara ya Mheshimiwa Hakimu ambaye alikuwa anasikiliza shauri. Yeye ameona yale mapungufu yaliyojitokeza makosa ya kiuandishi kwamba ni makosa ambayo kwa mujibu wake hayarekebishiki. Kwa amefika mahali akasema anaitupilia mbali kesi. Kwa kuna mambo au kudismiss. Kuna mambo kidogo ambayo yametushangaza kwa maana ya kwamba sisi kama wataalamu wa sheria tunajua. Kwanza katika wasilisho tulizungumza kwa kurejea kesi ya mahakama rufaa ambayo inasema kabisa mambo ya cause of action au kukosa hoja ya msingi haliwezi likawa ni pingamizi la kisheria, pingamizi la awali. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo ambalo linahitaji tupate ushahidi. Hoja hiyo tuliitoa, na bahati mbaya wenzetu wakati wanaijibu hawajawahi kuja kutoa hoja yote ya kuweza kubishana au kuikanusha hoja hiyo. Na hata mheshimiwa wakati anatoa maamuzi hajaweza kuizungumzia kwa kina hiyo hoja kwamba ina uzito kiasi gani au haina uzito kiasi gani. Kwa hiyo imeachwa kama ilivyo. Lakini kingine, hata kama pangekuwa na hayo mapungufu ambayo anazungumzia, sheria inasema nafuu ambayo ingekuwepo ingekuwa ni kukataa wakati wa usajili. Sasa kesi yetu ishasajiliwa. Ikishasajiliwa maana yake swala la kukataa au kureject lilikuwa limeshapita, maana yake ingekuja nafuu nyingine. Lakini kwa vile pia kesi ya msingi bado haijasikilizwa, imeondolewa kwa hatua za awali, kisheria utaratibu unajulikana kwamba kesi hiyo unaweza ukaiondoa au tunaita struck out, huwezi ukaitupilia mbali au kudismiss. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo na sisi tumejifunza, ni kitu kipya katika utaratibu wetu na mazoea ya mahakama na mfumo wetu wa utoaji wa haki. Ni jambo ambalo tumeanza kuli experience leo, halipo.
Lakini kwa sababu ni maamuzi ya mahakama, tunaheshimu maoni ya mheshimiwa ambaye amesikiliza shauri, kwa sababu ndio namna ambavyo ameona linafaa. Lakini sisi kwa upande wetu tunaamini hilo jambo au maamuzi yote kwa ujumla na sababu ambazo zimetolewa ni sababu ambazo tunaona zina mapungufu makubwa, tunaona ni sababu ambazo zina mapungufu ya mashiko. Naogopa kusema zina utapiamlo, lakini niseme tu kwamba hazijitoshelezi au hazina afya kwa ajili ya kushawishi mtu yoyote ambaye anajua uendeshaji wa mashauri. Kwa hiyo kwa mazingira hayo tutashauriana na wateja wetu kwamba juu ya hatua gani inaweza kufanyika baada ya hapa, lakini sisi kama mawakili ambacho tutatuelekeza wateja wetu, sisi tupo tayari kwa ajili ya kuendelea kusimamia haki yao mpaka tuje tuone hatima ya haki yao inaishia wapi. Kwa mwisho wa siku tunasubiria tu maelekezo. Wakishatuambia twende tuendelee na vita, sisi tupo tayari kwa ajili ya kuendelea na vita. Na sisi kwa upande wetu tunaamini kabisa kesi yetu bado tuna mashiko mengi, tuna kesi ya msingi sana ambayo haina nafuu kwa wateja wetu tu, bali ni kesi ya msingi ambayo inaenda kujenga msingi mzuri wa sheria hata kwa ajili ya mashauri mengine, yatanufaisha sana mfumo wetu wa sheria au jurisprudence na kukuza sana sheria yetu na mfumo wa utoaji wa haki, kwa sababu maamuzi ambayo yametolewa tunaamini yamejikita kwenye ufundi ufundi ambayo ni kinyume na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 107 a kubwa ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77, na inakinzana vile vile na kifungu cha 3 a kubwa cha sheria ya mwenendo wa madai sura ya 33 sheria ya mwaka 66 ambayo inatuongoza. Na hoja hizi zote tulizungumza wakati wa mawasilisho ya shauri hii, na hazikuweza kuletwa hoja kinzani ya kuweza kuzipinga, lakini haya ndio maamuzi ambayo mahakama imeweza kuyatoa leo. Kwa kifupi, haya ndio mambo ambayo yamejiri. Kwa hiyo tumejifunza jambo jipya, ndio hii tunaita maajabu ya mahakama wa adventures. Kwa itoshe tu kuzungumza kwamba tumekutana na maajabu hayo.
Na Mheshimiwa Wakili, baada ya kesi hii kutupiliwa mbali, nadhani baada ya hapa ni mahakama inayofuata. Ni mahakama gani unaweza kueleza watazamaji? Mahakama baada ya hapa.
Kwa kawaida maamuzi yote ya mahakama ya wilaya au mahakama ya hakimu mkazi, rufaa yake kama hujaridhika unaenda mahakama kuu. Kwa baada ya hapa wateja wetu wakitupa ridhaa au maelekezo ya kuendelea na kesi, tupo tayari kwenda kugonga mlango wa mahakama kuu, na tunaamini mahakama kuu kama shauri likienda italipa uzito ambao unastahili, kwa sababu hili ni shauri la uchaguzi ambao lazima lichukuliwe kwa uzito wake, sio sawa na kesi ya kawaida. Kwa hiyo hata usikilizaji wake ni lazima lisikilizwe kwa haraka. Ni kama kwenye uchaguzi mkuu kwamba mashauri kwa mujibu wa sheria yanaisha ndani ya miezi 6 toka uchaguzi ulivyoisha. Kwa hiyo naamini hata tukikata rufaa mahakama kuu bado itaona umuhimu wa kuhakikisha jambo hili linasikilizwa na kuweza kuhitimishwa mapema iwezekanavyo.
Kwa majina naitwa Galvas Royemam, ni katibu wa Chadema kata ya Mbezi. Kipekee kabisa ili tunapata picha kwa namna moja au nyingine, yaani kesi ya leo inatupa picha kwa sababu ndio maana watu hawataki kuja kufungua kesi mahakamani kwa sababu ya vitu kama hivi. Tunapokuwa kama sisi wanasiasa tunagundua kabisa kama haya ni maelekezo, sio kwamba haki inatendeka, ni maelekezo, na hakimu anafanya vitu kwa maelekezo. Maana yake ni kwamba hata nyinyi mkija hapa mahakamani mnafanyiwa hivi vitu ambavyo ni kama miujiza, halafu wanajua hamtaweza kwenda hata mahakama kuu, mtarudi nyumbani mlale. Kwa hiyo mimi ninachowashauri viongozi wa chama kwa ujumla, tutashikamana na hii kesi moja kwa moja tuipeleke mahakama kuu. Ni hayo tu.
Naitwa Musa Celestini Wambura, nilikuwa mgombea wa nafasi ya wenyekiti mtaa wa Luis. Kimsingi tulikuwa na kesi yetu katika mahakama hii ya wilaya ya Ubungo, na leo kesi ilikuwa katika hatua ya kutoa majibu ya mapingamizi ambayo wenzetu waliyaleta. Kwa hiyo katika hayo mapingamizi, pingamizi moja limetupwa, lakini pingamizi la kuhusu Luis au Mbezi Luis hili limeonekana kwamba sisi hatuna mashiko, kwa hiyo kesi yetu imeweza kutupwa nje. Kwa maana hiyo ni kwamba tunao uhuru wa kukata rufaa Kwenda mahakama kuu. Lakini kwa hatua za awali tu kwamba sisi tutachukua hatua inayofuata. Hatuwezi kukubali kwa sababu hii ni haki ya wana Luis. Ujambazi kama huu haukubaliki.
Nipo hapa mahakama ya wilaya ya Ubungo ambapo ndipo kulikuwa kunasikilizwa kesi ya uchaguzi ambayo mtaa wa Luis ulifungua dhidi ya mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo, ambapo walienguliwa au mkurugenzi aliweza kutangaza mgombea ambaye hakushinda. Lakini hapa kama ilivyo ada, kesi hii imetupiliwa mbali na baada ya hapa wenyewe wanasema watafungua kesi ama wataenda mbele zaidi. Nikiripoti kutoka hapa eneo la mahakama hii ya manispaa ya Ubungo, mimi mtangazaji wako Mshewa Musa Karua. Endelea kufuatilia vipindi vyetu, subscribe, comment na kulike.